Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa Kijana Amka Sasa na DIWO Training umeweza kutunufaisha sisi vijana wa Kicheba toka kuanza kwake. Kwa mfano, mafunzo ya usindikaji yamekuwa na mafanikio kwa vijana tuliopata mafunzo, kwani baadhi ya vijana wameweza kujifunza usindikaji wa jamu na juisi, sharubati bila kutumia kemikali, kupika keki na kuoka mikate, ambapo ujuzi huu umewasaidia baadhi ya vijana hao kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, pia elimu tuliyopata ya housekeeping ambayo ilikuwa na washiriki 60 imeweza kuwa chachu kubwa sana ya mwako wa elimu kujituma katika kufanya kazi, kwani baada ya mafunzo hayo wenzetu 7 waliweza kuendelea na masomo hayo VETA Tanga. Wamepata mafunzo mengine ya muda mrefu toka chuo cha ufundi VETA Tanga ya food production and beverage, na hadi sasa wapo katika mafunzo ya vitendo kwenye hoteli za nyota 4 na nyota 5 visiwani Zanzibar. Kijana Amka Sasa na DIWO Training ulikuwa na washiriki 120 ambapo tuligawanyika katika sehemu mbili: vijana wanaopenda mafunzo ya usindikaji na uongezaji thamani ya vyakula food processing, na wale waliopenda mafunzo ya usafi wa majumbani na mahotelini housekeeping. Katika utekelezaji wa mradi huu ambao ulifanywa na kusimamiwa na taasisi ya DIWO, mafunzo ya usindikaji wa mboga mboga na matunda yalianza tarehe 2 mwezi wa 3 2022 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 3 ukiwa na jumla ya wanafunzi 60, ambapo wanafunzi 15 wanatoka katika mfumo wa elimu usio rasmi vijana wa kata ya Kicheba na 45 wengine walitoka katika mfumo wa elimu rasmi. Mafunzo ya housekeeping yalianza tarehe 15 mwezi wa 6 2022 na kumaliza tarehe 2 mwezi wa 7 2022, ambapo vijana 60 tumenufaika na mafunzo hayo, ambapo wanafunzi 10 wanatoka katika mfumo wa elimu isiyo rasmi vijana wa kata ya Kicheba na 50 wengine walitoka katika mfumo wa elimu rasmi. Hiyo kuwezesha vijana wa kata ya Kicheba kupata mafunzo haya ili waweze kujitegemea na kupambana na maisha, wanakumbana na changamoto zifuatazo. Moja, baadhi ya wanafunzi kukosa mtaji wa pesa na vifaa vitenda kazi, hivyo kukosa ari ya kuthubutu kuanzisha shughuli za kujiajiri au kutafuta kuajiriwa baada ya kupata mafunzo hayo. Mbili, baadhi ya wanafunzi kushindwa kuendelea kuitafuta elimu zaidi baada ya kupata mafunzo hayo ili wawe mahiri na kusubiri taasisi ya DIWO iendelee kuwagharamikia baada ya kuthubutu kwanza elimu walioipata waweze kuifanyia kazi. Shukurani au mapendekezo. Wanafunzi wa DIWO Training tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa ndugu Joseph Vogt kwa kufadhili mafunzo ya mradi huu, mkurugenzi na wafanyakazi wote wa taasisi ya DIWO kwa kutoa muda wao na rasilimali watu, fedha kugharamia mafunzo haya kwa vijana wa kata ya Kicheba ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pia tunashauri taasisi ya DIWO ikiwezekana iwezeshwe ili nayo iweze kuanzisha kituo cha usindikaji matunda kiwanda, ukizingatia wilaya Muheza tumebarikiwa kwa matunda ya aina nyingi, hivyo tukipata kiwanda katika eneo letu sisi wahitimu wa Kijana Amka Sasa na DIWO Training tutafanya kazi katika kiwanda hicho. Pia tunaomba taasisi ya DIWO ituwezeshe kupata mashine ya kuokea mikate ili zitusaidie katika biashara zetu. Ikiwezekana tukopeshwe hizo mashine kwa muda fulani, na tukifanikiwa kurejesha pesa hizo ziwe ni mali ya wanakikundi hao.
Nialika katika shughuli hii hapa, lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa DIWO kwa kazi kubwa ambayo anakuwa anaifanya hapa ya kuwaendeleza wanafunzi wetu. Na katika taarifa hapa ama risala ambayo imesomwa kwamba wahusika wengi ni wanafunzi wa shule hii ya Kicheba, si ndio? Lakini mbali na hapo wamefanya jambo kubwa zaidi kuwachukua wanafunzi wengine ambao hawako kwenye mfumo rasmi wa elimu. Hilo ni jambo kubwa sana. Hongereni. Kwamba hajataka tu hii faida tuipate sisi wanafunzi kama wanafunzi, Katambua kuna watu wengine wako nje lakini wangetamani kujifunza ama kupata elimu na wao wameunganishwa hapa. Kwa hili mkurugenzi, naomba nikushukuru sana na tunaomba uendelee hivyo, na tuna imani wako wengi kwa hawa ambao wanapata elimu hii ya manufaa hii wakawatangazie na wenzao. Lakini na nyinyi wanafunzi, si mna dada kaka wako nyumbani tu hawajui nini kinafanyika, wako hapo, si ndio? Waambieni kuna watu wanajifunza kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Kwa baada ya kusema hayo, mimi nitaka nikupe pongezi hizo.
Taasisi hii inasaidia kuwajengea vijana uwezo ili waweze kujiletea maendeleo. Sisi tumekuja kuwawezesha, taasisi yetu ya DIWO imekuja kuwawezesha vijana wa Kicheba au vijana wa wilaya ya Muheza, kata ya Kicheba. Tumekuja kuwajengea uwezo katika mafunzo ya tumefanya mafunzo kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza tulianza mafunzo usindikaji wa matunda na mboga mboga. Awamu ya pili tumefanya housekeeping pamoja na customer care na life skills. Awamu ya tatu tutafanya mradi wa kuwajengea uwezo, kuwafundisha ukulima, ili tunatamani hii shule ya hapa iwe inauza mazao ama inauza mboga mboga katika ili eneo la kata ya Kicheba, ukizingatia huku kuna uhaba sana na mboga mboga, japo ni eneo ambalo lina matunda ya aina nyingi mno, lakini sijui kuna shida gani, unakuta mtu anakaa Kicheba lakini anakwenda kununua mboga Muheza mjini. Mimi kwangu hiyo ninaona ni tatizo. Shule ina eneo kubwa, shule ya sekondari ya Kicheba ina eneo kubwa, ina wanafunzi, ina wanavijiji wa majirani. Tumeona ni bora kuwajengea uwezo katika huo ukulima ili waweze kujilimia, kulima wenyewe, wapate mboga mboga, wawauzie majirani zao ambao ni wenyeji wa hapa Kicheba. Lakini pia wao hiyo pesa wao iwasaidie kama watakuwa wanapika vyakula mashuleni, watakuwa wanakula, ili mtu ule muda wa kwenda nyumbani na kurudi shuleni awe hana. Kinapikwa chakula hapa hapa, wanakula hapa hapa kwa kutumia mazao ambayo sisi tumewapatia elimu ama tumewajengea uwezo. Na mafunzo yetu ya housekeeping mpaka sasa hivi hawa vijana wa hapa shuleni wao kwa sababu tayari wako shule wanaendelea na masomo, lakini wale vijana ambao walikuwa katika mfumo wa elimu usio rasmi tumepatia uwezo wa usindikaji wa matunda na mboga mboga vijana 60. Vijana ambao wako mashuleni walikuwa wako 45, na hawa vijana ambao hawakutoka kwenye mfumo maalum wa elimu walikuwa ni vijana 15. Mpaka sasa hivi tayari vijana wale wapo ambao wanatengeneza mikate, wanatengeneza keki kama mwandishi ambavyo umeona. Lakini pia umeona wanasindika jam, wanakausha mboga mboga, bidhaa zote wale wanatengeneza kwa kuto kutumia kemikali.
Naomba tukae, naomba tutulie. Wanafunzi, naomba mkae kimya. Wanafunzi, naomba
Kama tutakavyoona kule mwisho. Vile vile tumeweza kusindika mikate ambayo imeambatana na keki.
punga mkono kwa mfadhili wewe, punga mkono. Tusimame. Ni kazi ya mfadhili, ni kazi ya mfadhili, ni mambo mazuri ambayo. Asante sana DJ.